Mungu amemnyima uwezo wa kuona, lakini amempa sauti na kipaji cha kuimba. March mwaka 2017, Semah alikutana na mwimbaji anayemkubali zaidi, Flavour, ambaye Mungu amemtumia kuyabadilisha maisha yake. Semah mwenye umri wa miaka 13 alizaliwa kipofu tena kwenye familia maskini. Kwa miaka mingi alikuwa akilelewa kwenye kituo cha Christian Association of the Blind CAB cha huko Monrovia nchini Liberia. Maisha yake hayakuwa mepesi, lakini hayakumfanya akate tamaa. Pamoja na kuwa kipofu, ndoto yake ilikuwa ni kuja kuwa mwimbaji. Tangu aupende muziki, mwimbaji ambaye Semah alimpenda sana ni Flavour pamoja na Masterkraft, producer ambaye anahusika kutayarisha hits za mwimbaji huyo, na alikuwa na hamu kubwa kuja kuwaona siku moja. Mwishoni mwa mwaka 2016, mwimbaji mkongwe wa Liberia Queen Julie Ende alienda Lagos kurekodi wimbo na wakali hao. Wimbo huo unaitwa Atuleilei, na kuanzia hapo akatengeneza ukaribu mkubwa. Queen Ende anaongoza kundi liitwalo Liberian Crusaders for Peace LCP, ambao husafiri duniani kote kutangaza amani na tamaduni za Liberia. Pamoja na kufanya muziki, Queen Ende ni balozi wa masuala ya kibinadamu na utamaduni nchini mwake na amewahi kufanya kazi na Christian Association of the Blind CAB. Queen Ende alikutana na Semah kwenye tukio moja hapo CAB. Semah alitumbuiza wimbo wa Ende uitwao No Shaking na kumwacha mdomo wazi. Walipozungumza, Semah alimweleza Queen Ende kuwa anatamani sana kukutana na Flavour pamoja na producer wake Masterkraft na pia kufanya nao muziki. Queen hakumpa ahadi yoyote Semah, lakini alisema atamwombea ili ndoto yake itimie siku moja. Flavour na Masterkraft walitembelea mji wa Monrovia baadaye kidogo kwenye tamasha na habari kuhusu Semah zikawafikia. Masterkraft ndiye aliyekuwa kwanza kumtembelea Semah na kumtumia Flavour video kadhaa za mtoto huyo akiimba nyimbo zake. Flavour aliguswa sana na kuamua kwenda Monrovia. Kwa mara ya kwanza Flavour na Semah walikutana Machi 21 mwaka 2017 kwenye tamasha moja ambapo Semah alihudhuria. Baada ya kutambulishwa na Queen Ende, mtoto huyo mlemavu wa macho akaimba wimbo wa Flavour Mama wa mwaka 2016. Watu waliokuwa pale walisimama kumshuhudia. Kabla show haijaisha, Flavour alimfuata nyuma na kumpapasa taratibu. Ulikuwa ni wasaa wa aina yake, na tangu hapo wawili hao hawawezi kutenganishwa tena. Ili kuthibitisha kuwa aliyemshika alikuwa ni Flavour kweli, Semah alishika dress za Flavour, uso wake na cheni yake ya dhahabu, chochote kile ili tu kuwa na uhakika. Flavour alisikika akisema, "Nimepata rafiki mpya, Semah G Wayful. Ni kipofu na aliimba nyimbo zangu vizuri kunizidi hata mimi." June mwaka 2017, Flavour aliachia albamu yake ya tano iitwayo Ileje The Traveler, na humo kulikuwa na wimbo uitwao Most High aliofanya na Semah. Most High ulitoka kama wimbo rasmi kutoka kwenye albamu hiyo na video yake iliongozwa na Clarence Peters. Wimbo mmoja ukazalisha zingine, na March 12 mwaka 2018, Flavour na Semah waliachia EP ya ushirikiano iliyopewa jina Divine na nyimbo zote kutayarishwa na Masterkraft. Ukaribu wa Flavour na Semah haukuishia hapo. Mwaka jana aliamua kumwasili na kumfanya kuwa mwanaye kabisa. Na hivyo kwa sasa Flavour ana watoto watatu, wawili wa kuzaa mwenyewe na Semah aliyemwasili. Hakika maisha yake yamebadilika sana na Flavour anampenda kama mwanaye wa kuzaa.